Ndani ya miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kata hii imepokea bilioni 2.2 za maendeleo. Uongo kweli? Bilioni 2.2 kwa miaka mingapi? Minne. Mheshimiwa Diwani, ni awamu ya kwanza, lakini lazima tutambue miaka ya nyuma haikuwa hivyo. Ilikuwa diwani kwenye kata kwa miaka yote 5 anaweza akapata fedha milioni 500 na kata zingine hata chini ya hapo kwa miaka yote 5. Lakini awamu hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa tofauti. Fedha za maendeleo zimekuwa nyingi, huduma za zahanati, miundombinu ya barabara, mahospitali na vifaa vya hospitali, miradi ya maji, shule na madarasa, maabara, mabweni. Mambo yaliyofanyika ni makubwa, na ndio maana ndani ya chama chetu mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM pamoja na wenzangu waliopo hapa, lakini na wajumbe wengine Tanzania nzima, tukasema kwa kazi hii aliyoifanya mama huyu hatuna haja ya kupepesa macho. Ndani ya chama chetu na nje ya chama chetu hakuna Mtanzania maarufu kama Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakuna Mtanzania aliyefanya kazi kubwa kwa miaka hii 4 kuliko Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini hakuna mwanamke katika nchi yetu, katika historia ya nchi yetu, aliyeleta mabadiliko makubwa na kuheshimisha wanawake wote wa Kitanzania kama Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa kazi hiyo, sio kwa upendeleo, kwa kazi hizo nzuri ambazo alizifanya, tukaona ndani ya CCM ana kila sifa ya kumpa mitano tena. Mama Samia, Mama Samia. Ndani ya CCM tuliona mama hana mbadala, hivyo tukampitisha kama mgombea wetu wa urais mwaka 2025 mpaka 2030. Kuna mtu anaweza kushindana na Samia? Kuna chama kinaweza kushindana na CCM? Mama Samia, CCM oye!